Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Ndugu mtazamaji, najua unashangaa hiki ni nini, lakini tazama, mimi ninaenda kueleza hiki ni kitu gani ili uweze kukielewa vizuri. Hebu tizama kwa makini kinachoendelea hapo katika skrini yako kama ambavyo unaweza kuona. Hii inaitwa the flying train au treni ndege au ndege train, yani ni ndege ambayo iko katika mfumo wa train. Ndiyo teknolojia mpya zitakazokuja kunako 2050. Baada ya kuwa hapo nyuma tulikuonyesha video ya magari na mabasi yatakayokuwa yakifanya kazi mwaka 2050. Hii ni teknolojia mpya ya ndege na treni itakayokuwa ikifanya kazi mwaka 2050. Hapo ni train ambayo ni ndege pia, yani ndege train ikiwa katika kituo cha abiria. Unaweza kuona abiria wakishuka na kupanda kupitia hizo escalator, lakini pia unaweza kuona wakiingia sehemu mbalimbali za kupata vyakula na nini, na wakiwa juu wanaingia katika chombo chao ambacho ni ndege train, the flying train. Sasa the flying train inakuwa ni ndege lakini ni train, ni ndege kwa maana inapaa, lakini inapaa juu ya reli. Kunakuwa na reli na yenyewe inapaa juu ya hilo reli. Kwa hivyo utaweza kuona kwamba ndani kunakuwa na abiria wanakuwa wamekaa wanaendelea na shughuli zao kawaida. Hapa tunaiona ndege train au the flying train ikijiandaa kupaa. Hapa unaweza kutizama kwa makini, inapandisha miguu yake kama zilivyo ndege za kawaida na kisha inaondoka kama ndege za kawaida, lakini tu ni kwamba bado itabaki na mkonga mmoja ambao unaishikilia iendelee kutembea katika reli. Hiyo ndio inaitwa ndege train. Wacha nikuonyeshe nyingine. Hii unaweza kuona, hii ndio utaielewa vizuri zaidi kwa maana hii iko katika umbo la ndege. Ndugu mtazamaji, unaweza kuiona ndege hiyo. Hii kwa kuwa imekuwa na umbo la ndege kamili, unaweza kunielewa nilipokuwa nasema ndege train au train ndege. Ni ndege kamili lakini inatembea katika reli. Huo ndio mpango uliofanywa na makampuni makubwa yaliyoko nchini Marekani, makampuni makubwa zaidi kiteknolojia duniani yanayopatikana katika eneo la Silicon Valley nchini Marekani. Unaweza kuona ndege hiyo au ndege train hiyo ikiwa na abiria inavyotembea katika reli kwa spidi kali kabisa. Cheki na hiyo nyingine. Nitakuonyesha za aina nyingi nyingi na zipo zingine zitakustaajabisha kabisa kwa jinsi zilivyokaa. Utashangaa ama kwa hakika hapo baadaye. Lakini wacha niendelee kukuambia hiki ni nini na kwa nini. Wakati ukiendelea kuangalia ndege train hizi zikiwa zinashuka kwenye vituo, zinapakia abiria na kushusha, mimi nikuambie hivi, mradi huu umebuniwa au unatarajiwa kutekelezwa kunako mwaka 2050 uwe tayari unafanya kazi katika nchi ya Marekani. Makampuni makubwa zaidi kiteknolojia duniani, makampuni yenye kuhusika na kubuni ndege zisizo na rubani, lakini pia yenye kuhusika kubuni mifumo ya kidijitali, lakini pia mifumo ya mawasiliano, mifumo ya usafiri, mifumo ya software, mifumo ya kompyuta na kadhalika. Yaani sehemu ya Silicon Valley ndiko yanakotokea katika nchi ya Marekani. Unaposikia makampuni kama Microsoft ya kina Bill Gates yako pale. Unaposikia makampuni ya Apple pamoja na makampuni ya Android, Google, sijui nini yako pale. Makampuni yanayotengeneza ndege zisizo na rubani na kila teknolojia unayozifahamu ikiwemo leather, scanning na kila kitu yako pale eneo linaloitwa Silicon Valley nchini Marekani. Sasa basi makampuni haya yakaamua kubuni aina hii ya usafiri ambao wanaamini utawatengenezea pesa zaidi. Wacha nikuambie kitu. Makampuni haya hayafanyi kwa show, yametarget pesa. Kampuni yoyote huwa ina target kujipatia pesa. Kwa wanataka wabuni kitu ambacho watu watakipenda, kisha wao wapige pesa ya maana kutoka kwenye hicho kitu. Kwa hapa wamebuni huu mradi, wanaamini watu watapenda huu mradi, lakini pia unatunza mazingira, lakini pia unahakikisha uharaka wa kusafiri. Unaweza kuona ndege moja inaondoka nyingine inafika, sijui niseme train moja inaondoka nyingine inafika, na sijui niseme inafika airport au train station au ni hivyo, sijui nisemeje, lakini kiukweli ni kwamba huo ni usafiri wa ndege, lakini pia hapo hapo ni wa train, yaani wapo katikati kati ya ndege na train. Unaweza kuona kwa makampuni haya yamebuni kitu cha maana sana.
Twende pamoja niendelee kukueleza mambo mengine kuhusu mradi huu ambao umebuniwa na makampuni hayo ambayo watu wengine huwa wanadhani hawa jamaa sio wa kawaida. Ikumbukwe kunako mwaka 1972 walikuwa wanabuni, wanatoa project ya kubuni smartphone, ndege zisizo na rubani na vitu mbalimbali ambavyo kwa wakati huo vilikuwa havipo na vilikuwa vinaonekana kama haviwezekani kwamba kitu kiende bila rubani, smartphone mtu ajione, mtu aguse kitu kifanye kazi. Ilikuwa kama ni kitu hakipo, hatukuwa na dijitali, tulikuwa na kila kitu manyo, mabatani nki nki. Lakini sasa mambo yamebadilika. Hivyo ndivyo itakavyokuwa 2050 kwa nchi kama Marekani na specifically kwenye bonde la Silicon Valley. Twende pamoja, nitaendelea kukuonyesha ndege za aina mbalimbali. Angalia hii hapa. Wakati baadaye nitakuonyesha zinazoshangaza zaidi. Zipo zile zinazosafiri mkoa mpaka mkoa, zitakuwa zikipita kwenye mapori, kwenye milima, sehemu za ajabu, lakini njia imetengenezwa vizuri, ni jamaa walivyofikiria. Sehemu nyingine ni utalii kabisa. Kwa hawa jamaa wamekaa kiupigaji, sio kwa nia mbaya, ila ndio kawaida, kampuni yote lazima iwe kiupigaji, yani kupiga pesa. Na hata wewe ukianzisha kampuni yako usipokaa kiupigaji, ama kwa hakika lazima utafilisika. Lakini tusiishie hapo, tuone kwa mfano kwa upande wa ndege au kwa upande wa usafiri wa ndege zinazoenda maeneo ambayo ni mbali kidogo. Hii hapa unaweza kuona. Hii sasa ni chombo ambayo inaenda mbali. Angalia inavyokata mapori, milima na mabonde. Wakati ukiendelea kuangalia hapa, nikukumbushe mwisho wa video usisahau kugonga like chini ya video hapa chini, lakini pia kusubscribe, neno subscription yenye alama nyekundu hapa chini ya video pia gonga, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo, na usisahau kuacha maoni kuhusu usafiri huu na teknolojia hizi za kutoka Silicon Valley nchini Marekani. Wewe unafikiria nini? Unafikiri haya mambo yanawezekana?